Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara nushura. Alhamdulillahi alladhi al-abadu as-sabiq al-qawiyyu al-khaliqi al-wafiyyu as-sadiqi alladhi la yabla'a kanzun madakhinun natiq wala ya'zab anhuma tajanna al-fawasiq fahuwa hayyun la yamutu wa daimun la yamutu wa malikun la yabulu wa adlun la yazulu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-malik al-halq al-mubin rabbal arshil azim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu النبي الأكرم والرسول الأعظم. أرسل ربنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المجرمون. أما بعد، Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tunaendelea kusisitiza kupokea michango yenu kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali ambavyo vinavyohitajika katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Kwa hiyo tushikamane katika hili, bado michango hatujapokea zaidi ya 100,000 ambayo imetoka kwa ndugu yetu ambaye anatoka katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo katika pesa ambayo nimeitaja karibu milioni 1, milioni 14 na laki 9, ina maana tumepata 100,000. Subhanallah. Tujitahidi sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili mradi tuweze kufanikisha hili, tuweze kununua kamera na vifaa mbalimbali ambavyo vinavyohitajika katika chaneli yetu biidhnillahi jalla wa ala. Leo alhadhiruna, tunakwenda katika mada, na mada yetu ya leo itakwenda aina za majini na vituko vyao. Aina za majini na vituko vyao. Kwanza lazima mtu ajue jini ni kiumbe gani au jini ni nani. Alafu baada ya kumjua jini ni nani, ataweza kujua sasa jini kwa nini akafika ndani ya mwili wako, na kwa nini akafika katika maisha yako, na kwa nini akaingilia familia yako, na kwa nini akatumwa akaja kukuadhibu wewe na watoto wako au wewe na kizazi chako, na kwa nini mpaka leo unateseka kwa sababu ya majini na hujapata tiba. Una mitihani mikubwa ambayo subhanallah, umeteseka, umehangaika kwa waganga mbalimbali, umekwenda kwa mashehe mbalimbali, umekwenda katika maeneo mbalimbali, lakini bado hujapata tiba. Majini yanasema hayatoki, waliotumwa wanasema hawatoki. Sawa, wanasema sisi tumekuja, tumetumwa na fulani, tumetumwa na nani na nani, tumekuja hapa ili mradi kuleta maudhi fulani na hatutoki. Kwa hiyo subhanallah, hao wanatoka, lakini lazima ujue elimu ya majini na umtafute mtu ambaye anajua elimu ya majini ili mradi aweze kutafuta njia, kwa sababu majini wana njia zao. Na ndio maana mtu ambaye anajua elimu za majini, hata yule jini akimuona, mfano akiitwa labda shekhe fulani akamsomee mtu mwenye jini, yule jini kwa vile majini na wao wana elimu, akifika tu yule shekhe, basi ikiwa yule shekhe ni taqi, ana ucha Mungu na vile vile ana kheri kabisa, basi yule jini huwa anaogopa yale madhara ambayo yatatoka pale, huenda akatoka katika mwili akapigwa kipigo kizito, wanasema kipigo cha mbwa koko kabisa, ili mradi aweze kuondoka, akamwacha yule binadamu hali ya kuwa yuko fasaha na hana matatizo yoyote biidhnillahi jalla waala. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi khalaqa al-khalqu, yeye ndiye anaumba viumbe. Tujue la kwanza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyeumba viumbe, kaumba viumbe vyote katika dunia, sisi binadamu, kawaumba majini, kaumba wadudu, kaumba wanyama wa baharini, kaumba wanyama wanaotembea katika nchi kavu. Yeye ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakad ja'ala likulli naw'in min al-makhluqati sifatun, na amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kiumbe kina sifa yake, yani kila kiumbe kina sifa yake. Wayazamizu biha ala al-makhluqati al-akhir, Na kila kiumbe ikawa kina sifa tofauti na sifa ya mtu mwingine. Yani kila kiumbe kimepewa sifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sifa yake. Majini wana sifa zao, wana maumbile yao. Binadamu ana sifa zake na maumbile yake, samaki ana sifa yake na maumbile yake. Kwa hiyo min al-akhir najidu anna Allah azza wa jalla, tunamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mizul insana bil aqli, amemuumba mwanadamu kutumia akili, yani amempa binadamu akili. Nikisema akili inafahamika kwamba binadamu ana akili, labda ikiwa kazaliwa ana matatizo ya akili, hapo ni jambo lingine, au labda kaja kupata matatizo ya akili ukubwani ni mambo mengine, au labda kapata matatizo ya akili kutokana labda matatizo ya maisha, msongamano wa maisha, lifestyle yake, akapata matatizo ya akili, labda alirogwa akatumiwa sihiri. Pia mtu anaweza kutumiwa sihiri akapata matatizo ya akili. Kwa hiyo mizul insana bil aqli, sawa, wa karamahu bihi, na akampa akili na akampa karama, au binadamu akamfadhilisha akawa ni mbora, sawa, mbora wamidhu bisifati alqalami, na akampa ubora uliokuwa mkubwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Katika suratu Al-Isra Mwenyezi Mungu anasema tumemtukuza binadamu na tumemfadhilisha binadamu na tukampa ubora, na binadamu yule tukampa kheri na tukampa ukarimu mkubwa sana, na tukamfadhilisha binadamu yule kuliko viumbe vyote tulivyoviumba. Msikize vizuri. Kwa hiyo ukiangalia majini hao ambao wanakutesa, hao ambao wapo ndani ya mwili wako, ukiangalia wachawi wale wanaokusumbua, ukiangalia samaki, ukiangalia punda, ukimwangalia ng'ombe, ukimwangalia si mnyama gani, hana ubora na wafadhila ambazo alizotukuzwa zaidi ya binadamu. Yani binadamu kapewa fadhila zaidi na akapewa matukuzo aliyokuwa zaidi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanajidu annahu amirul hayawani kalbahaim, na akaomba wanyama na vitu vingine sawa, katika ambavyo alivyo wanyama mbalimbali, samaki na nini mbalimbali, lakini yujadu alayhi yaskununa fi kulli bilad, lakini akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa viumbe ambao wanaitwa majini, akawaomba hawa viumbe ambao wanaitwa majini. Wa ghaliban hawa majini ma yujadu aljinni min alharabi walfuti wa mawadhi'i najasati kalhamamati walwuhushi walmadhabir. Kuna mashetani ambao wapo aina mbili, kuna majini ambao wanafanya ibada na kuna majini ambao hawafanyi ibada. Alharbu wanaitwa majini wa vita. Hawa majini wa vita ni wale majini ambao wanapenda kukaa katika maeneo mbalimbali, annajasati, sehemu za najisi, kalhamamati, kama chooni, walwuhushi walmadhabir walmaqabir, wanaishi makaburini, wanaishi katika maeneo mbalimbali. Wa inda alladhina yaftara bihim ash-shaytani, hawa ndo wanaitwa wale mashetani. Na mara nyingi sana wewe peleleza, ukipandisha jini au ukipata matatizo ya kijini ndani ya mwili wako, mara nyingi sana unaweza kutamka maneno yasiyoeleweka: mimi jini wa kaburini, au mimi jini wa bahari, mimi jini nakaa msituni, mimi jini wa kichawi, mimi jini wa kitu fulani, kwa sababu ndio maeneo ambayo ametokea jini huyo na mateso ambayo amekupa yananasabiana na lile eneo ambalo yeye anatoka. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu anusuru. Wa akhrajna hadhihi dunya, wanakuja hawa majini au wameletwa katika dunia liibadati llahi, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnakum asu, lakini kwa vile wameasi, sawa, wamemuasi Mwenyezi Mungu baadhi yao, sawa, wamemuasi Mwenyezi Mungu baadhi yao, wale wakorofi, wale ambao tayari walishaambiwa kwamba wafanye vita na wewe, wakutese wewe katika nchi mbalimbali, wakuhangaishe wewe na familia yako. Hawa ndio wanaitwa al-asu, waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa. Kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo kwa kadri ya wao wanaona ni sawa, lakini wewe wanakusumbua, wanakupa madhila na mitihani mbalimbali ambayo kwa kawaida utakuwa huwezi kujitatua isipokuwa upate dua maalum na visomo maalum ambavyo vinaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah kuondokana na yale matatizo ambayo yamekuja katika mwili wako. Wa maana alhasni alladhi shadidu alhasni wal idara, hawa mashetani wapo lakini wana idara zao, yani wana maeneo. Nikisema idara ni kama kambi zao au ni kama maeneo ambayo Kila jini anakuwa ana ukoo wake na kila jini anakuwa ana nasabu yake, lakini baba yao mkubwa dhurriyatahum Iblisi, baba yao mkubwa au bwana wao mkubwa ni Iblisi lain, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani. Wa aidi min at-ta'ami, na wanakula vyakula, lakini vyakula unavyokula wewe ni tofauti na vyakula ambavyo anavyokula jini. Ayada min at-ta'ami fahadharuhum ala anfusikum, basi Mtume akasema wanasema jihadharini sana nafsi zenu na mashetani, jihadharini nafsi zenu na mashetani. Wa asilu aidikum ba'da al-far'i min al-akli min al-athami ta'ami, na muoshe mikono yenu vizuri, sawa, ina nguo zenu ziwe safi baada ya kula na baada ya kula. Wa ma'ana rihul amir, kwa sababu kuna mashetani hawa wanaitwa rihul amir. Tunamwanza huyu jini wa kwanza ambaye tunakwenda kumuelezea, anaitwa ar-rihul amir wasammin. Huyu rihul amir ni katika yule jini wa upepo, ambaye jini huyu wa upepo mara nyingi sana anapomwingia mtu anaingia katika tundu za pua au za masikio. Akimwingia tundu za pua au za masikio, wayambaghi an ya'lam abna as-sughari ghaslu ala aidabiha. Jini huyu akiingia katika mishipa ya tundu za masikio au puani, anakwenda kukaa katika sehemu ya kifua. Kuna watu wana matatizo sana ya kifua, wanakwenda kuangalia x-ray, wanaangalia vipimo mbalimbali, lakini kifua kinakuwa hakipoi. Yani kama kuna kitu kimekaba ndani ya kifua kizito kabisa, hakiendi juu wala hakiendi chini, kinakamata kwenye koo. Rihun amir, anaitwa rihun amir, ni katika shetani wa upepo ambaye anaitwa rihun amir. Idha thabbat bihadhihi aladhilla, kwa hiyo yakikuthibikia madhila haya, unahisi kifuani kuna uzito mkubwa, uzito ambao haujawahi kutokea katika maisha. Unapata maradhi ya kifua sana, kifua chako unakohoa sana, umekwenda hospitali kuangalia sampuli za damu, lakini bado unaona, unaambiwa huna tatizo, lakini bado kifua kimebana, unatoa makohozi, halafu kuna kitu kinakwenda juu kinarudi chini, kinakwenda juu kinarudi chini, hakitoki. Na unapotaka kulala usingizini, unalala usingizi wa shida kabisa. Yani usingizi wako unakuwa una mtihani wa aina mbalimbali. Kila ukitafakari kulala, kifua unakohoa. Kuna watu wanakohoa kuanzia usiku mpaka asubuhi. Ni shetani ambaye anaingia katika njia za upepo, anakuja katika mwili wako, anakuletea mitihani mbalimbali. Sawa, katika dalili kubwa kama nilivyosema, dalili yake kwamba unakohoa sana, halafu vile vile unaweza kuhisi kwamba wewe labda umepata kama kuna kitu kwenye koo kimeganda katika njia mbalimbali. La shaka fiha innal jinni, hakuna mashaka vile vile hawa mashetani takuna darimatan idha hunaka wa yu'abbasu lahu aljarami ila huquqi sahir. Kuna mashetani hawa ambao wanakuja katika mwili wako, hawawezi wakaja hivi hivi, lakini kuna mkono wa wachawi ambao unaweza kuwasukuma wakaja katika mwili wako ukaingia. Hapa namzungumzia jini wa pili, anaitwa hadimu sihri, jini wa kichawi. Anasema shekhe, huwa hakaku sihri li adam al-insan ila al-musahir. Huyu ni shetani ambaye mara nyingi sana huwa akitumiwa au kusukumwa kwako, lazima kuwe kuna msukumo wa kutoka kwa wachawi. Na maana wachawi wakae kikao, wamtengeneze, wamwambie, wamlishe, wamwite, kwa sababu hawa wanajua ile password ya kumfungua huyu jini wa kichawi, hadimu sihri, jini wa kichawi. Kwa hiyo akisha kumfungua jini yule, anakuja katika mikono yao, wanampa ahadi au wanapeana ahadi kwamba sisi tunakutuma wewe, nenda Amerika, nenda Canada, nenda Australia, nenda Marekani, nenda Kenya, nenda Saudia, nenda Qatar, nenda kalete madhara kwa mtu fulani bin fulani, muingie katika mwili, msababishie mitihani, asiolewe, asizae, aanguke, apige makelele, sawa, akipata kheri yoyote izuie, sawa, asipate ujauzito, sawa, akifanya kazi awe anachukiwa na watu. Hadimu sihri, huyu ndo tunamwita hadimu sihri. Jini huyu, sawa, hadimu sihri, salful hawariki alaini, anakuja automatic moja kwa moja katika uso wa maisha yako na unamuona katika hali ambayo ipo. Yani jini wa kichawi huyu mara nyingi sana unapokuwa naye anakuja live ndani ya usingizi, anakuja live ndani ya katika hali ya kawaida. Yani unamuona hasa usingizini, unaweza kumuona mtu amevaa kaniki nyekundu au kaniki nyeusi, au unamuona mtu amevaa maguo meusi, au unamuona katika usingizi wako mtu lakini humuelewi.
Inakuwa ni yule yule hadimu sihri, na dalili yake kubwa utakuwa ni mtu wa maradhi, hasa ya kutembewa vitu, maradhi ya miguu. Yani unakuwa una maradhi ya miguu, yani miguu hiyo haiponi, kila siku unapelekwa hospitali, miguu tu, miguu na sehemu za nyonga nyuma huku kwenye mgongo kuna kama muwasho, kuna kama vitu vinakuwa vinalia, vinadata ta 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 ta. Na wakati mwingine idha samia alqur'ani, ikisoma Qur'ani kuna zile aya nitakuja kuzionyesha baadaye, mubtilu sihri, zile aya za kubatilisha sihri, mfano zile qala Musa majitukum bihi sihri na bismillah yubtilu kulla sihri ma'rukin sihri, zile aya za kubatilisha sihri na dua za kubatilisha sihri, utajihisi kama kuchanganyikiwa au kama kupiga makelele. Kwa hiyo ni moja katika dalili yake huyu hadimu sihri, jini wa kichawi ambaye anakuwa amekuingia katika mwili wako bila kujua. Na jini huyu mara nyingi anakuwa na zile al-ahlamil mu'zamatin, ndoto zile za ajabu. Unaweza kuona ndani ya usingizi wako umekaa na wachawi, unaweza kuona ndani ya usingizi wako umetoka nje usiku, unaweza kuona katika usingizi wako kuna kundi la watu linakuchukua usiku, linakwenda kukulimisha, linakwenda katika unasikia sauti za ngoma, ngoma zile za uchawini. Unaweza kusikia maeneo ambayo upo katika misitu usiku, labda unaruka, sawa, unapaa, labda unajiona wewe unafanya vitu ambayo yani kama unataka kuingia uchawini hivi. Hasa yule ni yule yule jini ambaye umetengenezwa, umetumiwa naye katika mwili wako, yupo anaitwa hadimu sihri, jini wa kichawi. Na jini huyu mara nyingi sana anakuwa anatengenezwa na wachawi kwa ajili ya uadui. Na jini huyu bisuratul jalil, anasema shekhe, bisuratul jalil bilahadhatul jalil, kwamba jini huyu anaweza kwenda maeneo yoyote duniani. Katika dunia hii anaweza kutumwa kokote. Usijishangae uko nchi ya mbali, lakini una dalili hizi za jini huyu wa kichawi, utajiuliza, je, amekujaje? Ndiyo, kokote kule ambapo wachawi wanaweza kumtengeneza, iwe katengenezwa Afrika, iwe katengenezwa Arabuni, iwe katengenezwa maeneo yote, anaweza kukufikia na akaingia, kwa sababu kuna password ambazo wanazojua wale wachawi. Na ndio maana mtu mwenye jini wa kichawi mara nyingi tunamwambia sisi lazima atutafute ili tuweze kuzitoa password. Wao wanajua namba, kuna namba sitaki nitaje, wanaijua wao ile namba ya kumuingiza jini wa kichawi, na sisi tunajua namba kutumia Qur'ani na dua maalum za kuweza kuzipangua zile namba, tukafuta zile chale ambazo wewe umechanjiwa naye yule jini wa kichawi. Mara nyingi jini wa kichawi unachanjiwa naye miaka 10, miaka 15, miaka 20, miaka 30, anakuingia katika mwili, anasababisha madhara ya aina mbalimbali. Kwa hiyo huyu ni jini wa kichawi. Lakini jini watatu anaitwa Shamharushi al-Qadhi. Shamharushi al-Qadhi ila rajulun wan-nisa'i. Shamharushi al-Qadhi ni wale mashetani aina mbili. Shamharushi al-Qadhi ni wale majini bahari ambao wanaishi baharini. Huwa samakul jinni au wanasema samakul jinni wa samakul jinni wal ahwali. Sawa, ni jini aina ya samaki, lakini samaki si wa kawaida. Al ahwali anakuwa anabadilika katika hali tofauti, manake ni mfano wa samaki lakini si samaki wa kawaida. Anaweza kujigeuza binadamu katika umbile la binadamu, sio nguva. Anasema kuna duniani kuna nguva, mimi siamini hilo kwa sababu sina uthibitisho wala sijaona, lakini ni samaki, jini samaki wapo, minhum samaki wapo. Sasa hawa Shamharushi al-Qadhi ni katika wale majini wa samaki, yatanakahuna wayansaluna alayhi, wanaoana wao kwa wao, lakini mara nyingi sana Shamharushi al-Qadhi anapenda kumuoa binadamu. Subhanallah, hapaswi kumuoa binadamu, lakini kwa ule ukorofi wake anatoka kule baharini anakuja ardhini katika majumba yetu, anavamia nyumba za watu na kuweza kuharibu ndoa za watu na kuweza kuharibu uchumba na kuweza kuharibu sawa ndoa kwa mtu ambaye yupo ndani ya ndoa amedumu na watoto wake. Samakul bihar Shamharushi al-Qadhi wa jinni ashiqi al-ahwali wa daunu lahu al-qarbi. Huyu ni katika majini wale mahaba wamegawika maeneo tofauti, lakini hawa ni majini wale mahaba wakorofi sana. Shamharushi al-Qadhi anaitwa huyu, ni katika jini wa kiume, lakini vile vile anaweza kujigeuza mwanamke. Ina maana anaweza kujigeuza namna mbili. Anaishi baharini, ni jini samaki, ana ufalme baharini, ana familia yake kwenye bahari, lakini jini huyu hutoka akaja duniani akakuletea madhara. Wewe binti unaniangalia sasa hivi ambaye hujaolewa, binti ambaye ni bikra, wewe ambaye umeolewa, mwanamme ambaye hujaoa. Dalili ya kwanza jini huyu kuna zile ahlamil bihari au umakul bahari, Ni kuota usingizini mwako upo katika bahari sana. Yani mtu anapolala usiku anapoota yeye baharini tu, akifumba jicho yuko baharini, akifumba jicho yuko baharini, au yuko ufukweni mwa bahari. Mambo mawili, ufukweni mwa bahari au yuko baharini. Yatanakahuna wayansaluna, wakati mwingine anaona baharini anaolewa au anaoa. Inaeleweka vizuri? Yupo katika bahari lakini huona kwamba anaolewa au anaoa. Sawa sawa. Au ilhamil alayhi albatni, sawa, au anajiona kwamba amebeba ujauzito, yani ndani ya ndoto yake anaona dalili kubwa kwamba amebeba ujauzito, amekamata mtoto, mtoto yule hamjui wa nani, mimba ile haijui ya nani, lakini anajiona mjamzito ndani ya usingizi, au anajiona amejifungua hasa amekwenda leba ndani ya usingizi, au mwanamme anaona kwamba ameoa ndani ya usingizi na amefanya tendo la ndoa mpaka amemaliza haja zake hasa. Subhanallah, yule ni jini bahari Shamharushi al-Qadhi. Hiyo ni moja katika dalili yake kubwa ambayo inakuja ndani ya usingizi, ni moja katika vituko vibaya kabisa vya huyu jini Shamharushi al-Qadhi. Na dalili nyingine, jini huyu anapokuja katika ndoto anaweza kuja katika umbile la mtu Mwarabu au umbile la binti wa Kiarabu au mwanamume wa Kiarabu, au yatamathala ila zawjatika au yatamathala ila maratika au abnai au ummin au ukhtin. Anakuja katika njia za watu ambao unawaheshimu, watu ambao unawaelewa. Kwa mfano, anaweza kuja katika sura ya mumeo, akaja katika sura ya mtu wa mtaani ambaye unamfahamu, akaja katika sura ya mama yako, akaja katika sura ya hata wakati mwingine hata baba yako mzazi. Unahisi katika ndoto unaweza unafanya naye kitendo cha ndoa. Subhanallah, unaamka usingizini, unashtuka, unashangaa, hii ndoto vipi? Kumbe ni yule Shamharushi al-Qadhi al-Bihari Samaki, yule jini Shamharushi al-Qadhi wa baharini. Anaweza bitamathili bi arba'at ra'sin, anaweza kujibadilisha katika vichwa 40. Nielewa vizuri, anaweza kujibadilisha katika vichwa 40 katika ndoto. Anakujia, hawezi kukujia leo akakujia kwa sura ya mtu mmoja tu, utakuwa huhisi ile ladha anapokuingilia katika kile kitendo kibaya kabisa. Kwa hiyo lazima abadilishe sura ili mradi wewe uhisi lile tendo ni zuri, kumbe tendo baya na una matatizo lakini hujui. Anakuingilia katika usingizi, unapata ujauzito bila kujua, na unaona sasa umezaa kabisa. Subhanallah. Na pengine katika maisha yako ya kawaida, maisha yako ya ndoa, tangu leo una miaka 10, una miaka 15 hujapata mtoto. Subhanallah, unakwenda hospitali una tatizo, kumbe yule jini kule kutembea na wewe usingizini amekufunga uzazi ili usizae. Unaona usingizini unazaa watoto wa kijini, lakini katika maisha ya kawaida huna watoto. Na wewe mwanamume vile vile unaona hupati mtoto, kumbe usingizini kuna binti wa Kiarabu huyu Shamharushi al-Qadhi unatembea naye, kwa hiyo anasababisha usipate mtoto. Wewe chukulia mfano tu kwamba labda wewe mwenyewe labda una mke wako mzuri, Mungu amekujalia, unampenda kwa mapenzi ya dhati, lakini mke yule anapotembea na mwanamume mwingine unajisikiaje? Lazima itakuwa kuna kitu kimeingia ndani ya moyo. Kwa hiyo na yule jini anafanya wivu ule, hakutakiwa kuyafanya yale, lakini kama nilivyoeleza mwanzo kwamba tunaelezea ukorofi wa majini na vituko vyao, ili mradi mtu yanapompata madhara haya ajue kwamba aelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ana nguvu zaidi ya kumtoa jini huyu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukinitafuta katika njia ya WhatsApp na kufahamisha jinsi gani ya kutoa matatizo yako ambayo. Kwa hiyo huyu ni Shamharushi al-Qadhi, nimemuelezea kwa ufupi kabisa. Lakini dalili ya mwisho nimuelezee jini mwingine. Huyu Shamharushi al-Qadhi anaweza kukusababishia madhara ya kutokushika ujauzito kwa mwanamke. Yani ujauzito haushiki, na hata ukipata ujauzito ukuaji wa mimba ni shida, na utaibeba mimba katika namna ngumu kabisa. Utajifungua illa man rahimakallah, utajifungua kwa rehema za Mwenyezi Mungu ambazo amekujalia ujifungue, lakini utapata vikwazo vingi katika ubebaji wako wa mimba. Vitisho vitakuwa vingi usingizini, mara utaona ujauzito wako kuna mtu anataka kukupiga kisu, mara unafukuzwa na mjamzito umelala, lakini mara unafukuzwa. Ndoto mabaya yatakujia katika usingizi, anakuletea tafrani maksudi yule jini, ili mradi umebeba ujauzito biidhnillahi jalla waala. Na mwanamume vile vile atakuletea mitihani, utagombana na mkeo kila wakati, ugomvi katika ndoa ndo mkubwa katika jini huyu Shamharushi al-Qadhi. Mtagombana kama wachumba, mtagombana kama mnapendana, ugomvi kila mahali. Lakini jini wa mwisho ambaye nitamuelezea leo alafu nikupe tiba ni huyu jini nyoka Athuban.
Athubani ni katika majini nyoka ambao ni hatari kabisa katika hali ya tiba au hali ambayo ya wanadamu. Nikisema jini nyoka anafahamika. Mtume alisema mtu akiona nyoka katika usingizi ni hadimu sihri, ni jini wa kichawi. Lakini mara nyingi jini nyoka anakuwa ni jini ambaye wa hatari sana katika maisha yako, kwa sababu innahama rajulun min aljinni, kwa sababu jini nyoka ni jini mwanamme. Jini nyoka ni jini mwanamme, yukhattafu ilaina bijarimatan innahu ma raa ba'san wala akrama alayhi. Jini nyoka ni jini ambaye kwa kawaida ukimtizama kwa macho au ukimuona kwa macho ndani ya usingizi wako huwezi kumtizama mara mbili, kwa sababu tayari amekuja kwa kazi moja tu ya kukuharibia maisha, ni kukupiga uchawi. Unaweza kulala ndani ya ndoto ukaona unafukuzwa na nyoka huyo. Unaweza kulala ndani ya ndoto ukaona umezongwa na nyoka huyo. Unaweza kulala usingizini ukaona nyoka huyo anatoa sumu anakukamata. Unaweza kulala usingizini ukaona nyoka ule anapita katika njia, we unamuona. Yaani umepita, umeota uko unatembea njiani, unaliona lile joka linapita pa ndani ya ndoto. Subhanallah. Hiyo ni hadi mustahari. Yani kuna jambo linatakiwa ulipate, aidha upate ajali, mambo makubwa makubwa yale, ufukuzwe kazi, sawa, labda upate maradhi ya kulala kitandani, sawa, labda utoke kafara. Yani ukiona nyoka, jini nyoka thubani namiratu, wanamuita thubani namiratu. Jini nyoka ni hatari yake niyo, yani mambo yake ni makubwa makubwa. Yani ukiota tu nyoka sana ndani ya ndoto, basi huyu ni jini, lakini amekuja na kesi kubwa kubwa. Kuna kesi ndogo ndogo, lakini kesi hii ni kubwa. Anasema inna rijali au nisai wala ya'dhunu mutalli'an lizami faqad warda alhawariq. Jini huyu anapomjia mwanamke ndani ya usingizi, jadda bigil hawarik, anakuja na mambo manne. Jadda bigil hawarik al-arba, anakuja na mambo manne. Angalia, sikiliza mwanamke, mambo manne ambayo jini nyoka ambaye unamuota sana au unamuona sana anakuja katika maisha yako kukuingiza katika mitihani mbalimbali. Suratu insan, jambo la kwanza lazima anakuja katika sura ya binadamu, yani mkia unaoona wa nyoka, lakini kichwa chake ni sura ya binadamu. Kad jaa ash-shaytana lu'inu, huyu ni shetani amelaaniwa sana. Innal mushrikina, hawa washirikina, yuaddi mushaqilatan bi surati hadhihi al-a'mal. Kwa nini waliomtuma wanamleta katika sura ya binadamu halafu umbile la nyoka? Anazungumza Sheikh, kwa nini waliomtuma huyu nyoka kwako ambaye unateseka naye? Subhanallah, anakuja umbile la binadamu juu, lakini mguu, kichwa hana, unaona ile nyoka mwenyewe. Anasema hadha lu'inu alayhi mushakilan bi suratin hadhihi al-asma, kwa sababu anamtuma katika sura ile ili kujua kwamba wewe unatakiwa ujue kwamba huyu sio nyoka wa kawaida kama nyoka unayemuota, ni nyoka wa kichawi ambaye ametengenezwa kwa material maalum ili mradi aweze kukuletea shida ambazo wewe unazoziona katika njia mbalimbali. Kwa hiyo utahisi wa fi turabi hadhi wujudi ala madahin sahani au mudabbiru ala ahwali rajul saraiha, au unaweza kumuona katika chini, mfano madailu sahani chini, yani anavotembea yule nyoka, anatembea kwa madaha, anajinata, mara amevaa herini, yani ni joka. Na kuna watu wengine sio kumuota usingizini tu, hataki ona nyoka, mwili wake unatetemeka, hawezi kutizama katika njia ya kawaida. Yani akiona picha ya nyoka hivi anaona tafrani. Sasa huyo ana dalili ya huyo jini, huyo jini nyoka ana dalili yake kubwa ya kuweza kujua kwamba huyo ni mwathirika wa huyo jini nyoka. Na mara nyingi mtu mwenye jini nyoka mara nyingi anakuwa anaweza kula chakula katika hali isiyokuwa ya kawaida, chakula chake kinakuwa anakula sana, halafu moyo unamripuka sana, na wakati mwingine anaweza kukaa eneo peke yake akasikia kama kukaa peke yake hivi, halafu mwili unamsisimka sana. Yani mtu mwenye jini nyoka au mwenye kuota nyoka sana usiku anakuwa halali, na akilala anakuwa anazunguka, yani kama mtu mwenye kujinyonga nyonga, alafu anatafuna sana meno na kuweza kuguna, tunaita kuguna Kiswahili cha Kizanzibari. Yani usingizini kuhangaika na kusema sema. Kuguna maana yake ni kusema, kuropokwa ndani ya usingizi. Anaropokwa sana na kutafuna. Utamwona sana, na kama unavyomwona nyoka anavotafuna, anavotoa sumu, na yeye anaweza kutoa ulimi anafanya kama hivi. Yani anatafuna kile anachotafuna. Wakati mwingine anaweza yule nyoka akaingia ndani ya mwili wake, subhanallah, akawa pale sio binadamu tena, ni kama nyoka, naye anatafuna, subhanallah. Na wallahi alazim, hakuna tiba ngumu katika tiba za kumtoa mtu mwenye matatizo ya jini nyoka. Huyu ni jini mkorofi sana na ana familia kali sana. Familia yake nini?
Anaitwa Athubani ibni Jariki Sarami ibni Uyuni Nadhari ibni Hubbata ili Iqtadu lahul qatli. Anaitwa Iqtadu lahul qatli, ni jini wa vita ambaye kazi yake ni kuua. Anaingia katika mwili wake, anapiga. Wakati mwingine akimuingia mtoto jini nyoka, anampukutisha maradhi yale ya kupukutika na pukutika. Ukifanya masara kidogo tusipomwahi tiba, mtoto anaondoka. Au mtu mwenye jini nyoka akipandisha ile tayari akipanda anakuja hivi, yani unaona hivi anatikishika ndani ya mwili. Kwa hiyo ukifanya masara kidogo tu anaweza akatia presha ya hali ya juu, mgonjwa anaweza akapoteza maisha katika njia mbalimbali. Ndio maana unaambiwa kuna njia ambazo unaweza kutumia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mtu ambaye nimeelezea majini haya, ili mradi kuweza kupata tiba kwa uwezo wa Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo ewe mtu ambaye una matatizo haya, una mitihani na una ulimwengu wa majini umekuandama, na haya ni baadhi tu ya majini, lakini ulimwengu wa majini umekuandama, unatakiwa unitafute katika namba yangu ya WhatsApp ili mradi tuzungumze, tujue tunakusaidia vipi kwa uwezo wa Allah, na kuna dua tukupe na kuna visomo, lakini vile vile tuweze kuyatoa haya mashetani ambayo unasumbuliwa katika njia za dua mbalimbali. Hata ukiwa mbali, jina lako tunaweza kutusaidia sisi tukapata njia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na jini akatoka. Kuna visomo ambavyo labda shekhe hakuna katika nchi yako kukusomea, unasomewa hapa dua mbalimbali, labda kama una matatizo mbalimbali, lakini katika mitihani hii mashetani yamekukamata, na hawa kama nilivyoeleza sio viumbe muhimu wa kukaa katika mwili wako, kwa sababu watakuletea madhara ya aina mbalimbali. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu, Tanzania. Kwa wale ambao wanaishi katika nchi mbalimbali, inshallah watatutafuta kwa namba yetu ya WhatsApp biidhnillah jalla waala. Michango yenu tunaendelea kupokea katika namba zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.